Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Hii ni Day 2 News. Hujambo na karibu katika kilinge cha siasa, tuchambue masuala mbalimbali ya siasa za Tanzania. Moja kati ya chama ambacho kipo trending hivi sasa kwenye vyama vya upinzani ni chama cha Ukombozi wa Umma maarufu kama CHAUMMA. Chama hichi kimekuwa trending kwa sababu ya kupokea viongozi mbalimbali, wengine wakiwa waandamizi kabisa ambao wametoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Ni mengi ambayo yanajadiliwa kuhusiana na chama hiki cha CHAUMMA. Sasa sisi leo tupo na Yericko Nyerere. Yeye ni mwanachama wa CHADEMA, sawa, hayupo CHAUMMA, lakini ni mchambuzi mbobezi wa masuala ya siasa za ndani, lakini pia masuala mazima ya ujasusi, ukiwemo pia ujasusi wa masuala mazima ya kisiasa. Sasa tutamuuliza ujio huu wa CHAUMMA una maana ya kuishusha CHADEMA ama ni fursa kwa vyama vingine vya upinzani? Naye kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa, haya mambo anayaonaje? Kwa sababu kule CHAUMMA kuna marafiki zake wengi tu ambao walikuwa CHADEMA, hivi sasa wamehamia CHAUMMA. Bila kupoteza muda, inawezekana kuileta CHAUMMA ni kujaribu kuishusha CHADEMA, hata kama si plani ya dola, lakini kwa wale ambao walipandisha CHADEMA ndio ambao wameenda CHAUMMA, kwamba wanaamini wakifanya kazi nzuri wanaweza wakaishusha CHADEMA, na ni jambo ambalo linawezekana.
CHAUMMA kinakuja kuchukua nafasi ya CHADEMA, kadri nyinyi mnavyozubaa ndio chama kingine kinachukua nafasi.
Itawezekana kwa muda gani?
Ni ngumu kutabiri, lakini kwa sasa tunaweza tukavitazama vyama vya siasa vitatu ambavyo kwa sehemu kubwa ukivijaribu kuvipima, tunayo CCM, tunayo CHADEMA, tunayo ACT Wazalendo na tunayo CHAUMMA. Tunayo vyama vinne kwa sasa hivi.
CHAUMMA ndio imekuja hiyo.
Ukiondoa CCM ambacho kimsingi sio chama cha siasa, ni chama dola, ni umoja wa watu wanaotawala, kwa sababu sio chama cha siasa. Unapomuona leo Nchimbi, unapomuona leo Samia na wenzake pale, si chama cha siasa, ni dola ile. Ile ni dola. Yaani unapopambana nayo tumia akili. Ukienda kwa kulipuka lipuka hutaweza, utaumia wewe. Kwa hiyo katika hivi vyama vinne, chama kilichokuwa imara, kina mekanizmu nzuri na kina nguvu, na mimi nimehudumu kwenye chama, kwa mfano nimehudumu kwenye CHADEMA kwa miaka 20. Ninafahamu uimara wa CHADEMA. Kwa hiyo CHADEMA kilikuwa ndio chama imara kwa chenye nguvu ya kila aina. Lakini leo zile machinery zote za chama zilizokijenga chama kwa miaka 15 hii kikawa na nguvu zimeondoka. Zimeondoka, maana yake kuna ombwe lililobaki ndani ya zile nafasi walizokuwepo. Mpaka sasa sijamuona mtu ambaye unajua kwamba huyu ni mtu wa field kweli akajenga chama ambaye amebakia ndani ya CHADEMA. Utakuta ni watu ambao wengi ni layer hii ya juu inashinda kwenye media, ni layer ya juu ambayo haiwezi kuingia field. Kuna watu ambao walikuwa wanaingia field, mfano nitakupa mfano, Kigaila alikuwa anakaa miezi 6 yuko field, hajawahi kurudi kwenye familia yake. Mwalimu alikuwa anakaa miezi 6 yuko kwenye field. Kuna wale vijana wengine wale wadogodogo akina Mwita na wenzake na nani, zile ni mashine kweli kweli. Yaani CHADEMA imepoteza watu kweli kweli. Sisi tuliokuwa ndani ya CHADEMA tunafahamu umuhimu wa wale watu. Sio watu wa majukwaa, ni watu wa kazi. Sasa wameondoka. Wameondoka, wameenda wapi? Wameenda CHAUMMA. Actually nguvu iliyokuwa CHADEMA yake wameipeleka CHAUMMA. Sasa ukivitazama hivi vyama vya siasa hivi vitatu vya upinzani, unaona hiki chama kikipewa miaka 10 mbele hakiwezi kuwa maarufu kesho tu, au hakiwezi kuwa na nguvu kesho tu, kwa sababu miaka 15 CHADEMA imewalisha watu imani. Haiwezi kutoka hiyo imani kwa dakika 2 dakika 3. Kwa hiyo itatoka, lakini taratibu. Na pengine kufanikisha kwamba watu watatoka ni unapoona dola imezuia CHADEMA haifanyi siasa. Maana yake mtu yeyote atakayezungumza lugha inayofanana na ya CHADEMA watu watamkubali. Nikwambie kitu kimoja, watu hawaipendi CHADEMA kwa sababu ina sera nzuri. Watu hawaipendi CHADEMA kwa sababu ina rangi nzuri za mavazi yake. Hapana. Watanzania la hawahitaji sera, hawahitaji itikadi yoyote Watanzania. Wanataka mtu anayeongea lugha yao, mtu anayezungumza matatizo yao, mtu ambaye atamzungumzia adui wa wananchi ambaye ni CCM. Mzee Lungu wakati anakijenga kile chama alikuwa na dhana tofauti, na dhana hiyo huwa haibadiliki. Dhana iliyo kizaa chama huwa haibadiliki.
Ni dhana ipi?
Dhana ya CHAUMMA ni tofauti kabisa na, yani hakikuzaliwa kulingana au kutokea kwenye makovu ya mapigano ya chama kingine.
Ndio dhana hiyo. ACT kimezaliwa kutokea kwenye mikono ya Chadema. Ni wale tulio walebo kwamba ni waasi na wasaliti, lakini ni wale tuliogombana nao ndani ya Chadema wameenda kuanzisha chama kule. Actually automatically watabaki kuwa nani? Adui yao mkubwa atakuwa ni Chadema, hawezi kuwa CCM. Ndio, kwa hiyo chama cha siasa ukitaka kukipima kiangalie kimezaliwa wapi. Nadhani hata waliotoka ndani ya Chadema hawa sasa hivi walitumia logic hiyo kwamba tukienda Chauma wale watu ni maadui zetu,
Kwenye ACT.
na tukienda ACT wale watu ni maadui zetu. Wakaamua kutafuta chama ambacho msingi wake wa kuzaliwa ni tofauti, hauhusiani na magomvi ya mtu yoyote yule. Ni chama kilichozaliwa Mzee Rungwe kasajili chama chake, anaendelea na mishemishe zake, ubwabwa, maisha yanaendelea. Wakaamua kwenda pale, na pale manake wataishi kwa imani ya pale.
Yericko, ukijaribu kuangalia yanayoendelea Chauma, wanasema ghafla bin vu chama kimekuwa na fedha, na kuuliza kama uchambuzi, sitaki tuwaseme Chauma kitu tunachambua tu hivi. Hizi fedha watu wanasema wanapata wapi? Ama pengine aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa Chadema anawadhamini, wengine wanasema ama dola wanawadhamini ili kuishusha Chadema, kwa sababu Rungwe mwenyewe alikuwa anasema hata kuendesha mkutano tu wa ndani ni issue, lakini sasa hivi wana fedha, wanarusha chopa. Hili unalionaje kwenye jicho la tatu?
Iko dhana inayohubiriwa na wanachadema, kwa sababu wanachadema tayari wanaamini yule kazaliwa ni mtu anayekuja kuchukua nafasi yao. Na iko dhana inayohubiriwa na Chadema, wanasema kwamba hawa wamehongwa na dola. Ni dhana ya kisiasa. Kwa hiyo Chauma nao wana wajibu wa kwenda kujitetea, mmehongwa hamjahongwa. Yes, ndo nakwenda kujibu hizo dhana zinazozaliwa. Dhana zinazozaliwa, dhana ya kwanza inazaliwa na Chadema, na hii imetengenezewa propaganda kubwa, wamelishwa hadi viongozi wanaihubiri. Sasa kwa mwanasiasa anayejua siasa huwa hakurupuki kujenga hoja ya aina hiyo, kwa sababu tukitaka tujadili siasa tutajadili siasa, tukitaka tukae kipropaganda tutafanya propaganda. Cha kwanza kabisa, kama upo soba mwanasiasa unajadili ukiwa vizuri, upo hivi, lazima ujue mwaka 95, mwaka 2005, no 95, mwaka 2005 Chadema ilirusha chopa kwa mara ya kwanza ikiwa ina milioni 5, yani ruzuku yake ilikuwa inapata milioni 5. Ilirusha chopa kwa muda wa siku zaidi ya 30 na kitu, usiku na mchana chopa iliunguruma, ambayo kwa haraka haraka gharama ilikuwa inakaribia bilioni, ilikuwa na 700 na kitu. Nilikuwa naongea na mtu, ilikuwa 700 na kitu. Mtu anayehoji Chadema imepata wapi hela haulizi anayehoji Chauma imepata wapi hela haulizi kipindi hicho Chadema ilikuwa inapata wapi.
Wanasema alikuwepo Freeman Mbowe, Mungu amemjalia kipato kikubwa, yeye ndio ambaye alikuwa anakilea chama kwa wakati ule.
Sasa hii dola inaingiaje sasa?
Kwa wale ambao wanaamini, kwa sababu kuna dhana mbili hapa, wako ambao wanaamini Mbowe ndiye ambaye wanaodhamini Chauma kwa maslahi fulani fulani, ambao wanaamini hivyo wanasema Mbowe aliyesaidia Chadema kurusha chopa.
Mimi ninachokiamini, Freeman ni mwanachama wa Chadema. Ikiwa anatoa msaada kokote, itakuwa ni msaada sawa na wanaotoa kina Sabodo walikuwa wanatoa Chadema, si nani wanatoa misaada, itakuwa pengine ni ya kawaida ambayo kila mtu anatoa, ambayo huwezi kumzuia asitoe mtu hivi. Hofu yetu ilikuwa ni hapa kwenye dola, sababu ukimwambia mwanachama wa kawaida, ukimwambia Mtanzania kwamba kile chama kile kinasalishwa na dola, maana yake actually unamrudisha mtu alikuwa anapambania, anapigania mageuzi, anarudi nyuma kwamba siwezi kwenda kwenye chama kile.
Kwa hili ambao unaniambia Yericko, hakuna dhambi, hatusemi Mbowe anaisaidia Chauma kama Mbowe, yani kama Mbowe anaisaidia Chauma kwa kuwa ni mwanasiasa wa upinzani, si dhambi.
Na ninachokiamini hawezi kukisaidia Chauma. Ninachokiamini hawezi kuisaidia Chauma kwa maana ya kuisaidia Chauma kwa maana ya kifedha, kwa namna yoyote. Mbowe ni mtu huru, akitaka hilo atatoka, atatangaza, atafanya. Sijui, unajua mengine unaweza ukabaki tu unasema, unaweza ukadhani kwamba hawezi kusaidia, kumbe ana moyo huo. Si moyo bwana, kusaidia ni moyo. Hawezi kusaidia kwa malengo mengine, ni moyo. Amependezwa pengine na hiki anasaidia. Tunaweza tukasema pengine wanasaidiwa na ACT. Yes, wanaweza kusaidiwa na ACT kwamba ACT wakiibomoa Chadema, maana yake Chadema itameguka, Chauma itakuwa haina nguvu kubwa sana, Chadema itakuwa imeshameguka, alafu ACT itapanda. Tunaweza tukakaa kwenye dhana hiyo.
Inawezekana ni hesabu ambazo ukizipiga zina click.
Yes. Tunaweza kusema bwana huyu atakuwa Mbatia, huyu anawapa hela huyu Mbatia. Anataka aende kugombea urais pale. Si dhana, tunajenga dhana.
Na kwa nini sasa unafikiri tunasema CHAUMMA ni chama ambacho kitakuwa all the best kwao, lakini kwa nini wamechukua wanasiasa wengi wa Chadema kuliko CCM? Wanavuna zaidi Chadema kuliko CCM.
Inawezekana sera zao bado sijasoma katiba yao. Katiba yao kuna sehemu inasema kwamba mwanachama lazima uamini uwepo wa Mungu, na bahati nzuri mimi namiliki majini mengi hapa. Mimi siamini juu hizi dini zenu zilizoingilia Feri, Kilwa na Bagamoyo. Mimi naamini kabisa ibada yangu ya kweli iko kijijini kwetu Maduma, kwenye mizimu ya ukoo wangu. Pale nikienda nikitambika, nikachinja kondoo, nikatamka maneno, mambo yangu yanakwenda vizuri. Kwa hiyo Mungu wangu mimi yuko kule kijijini Maduma. Na sometimes huwa namuita hapa, anakuja nakaa naye, tunajadili mambo, anaondoka.
Nilikuwa na YERICKO Nyerere, nyuma ya kamera yuko Big Ben. Hii ni Day 2 News. Kwa story kama hizi subscribe hapo chini tuchambue pamoja, alafu mwisho wa siku mambo yaendelee. Asante kwa kututazama, hadi wakati mwingine. Hii ni Day 2 News.
We enlighten the dark side. The dark side.